Waache. Mimi sasa hivi unaona kuna kitu kinaitwa Tutu Gang kinakuja. Tutu Gang kinakuja. Narudia, Tutu Gang inakuja na mambo mazuri yanakuja na watu wakae. Nisemeje? Kuna surprise kubwa sana kuhusiana na H Baba, Diamond Platnumz, Simba. Achana na wasanii waliochoka hao. Sizungumzia wasanii waliochoka kwanza. Wao sababisha hata mimi kasikia kichefuchefu. Zungumzia korabo kubwa inayokuja, dunia nzima inasubiri, inatetemeka. H Baba, H Dangote featuring Diamond Platnumz, Simba. Ndio kolabo inayosubiriwa. Sasa wao sasa wasanii wako wana kolabo gani?
Hapo hapo kwa Simba. Naam, hapo hapo kwa Simba. H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapiga mara nyingi ujio wa ngoma kali. Alituambia kuna ngoma inakuja na Ali na Alikiba.
Ipo. Ipo.
Turudi pia kwa Diamond Platnumz tunatarajia ngoma kali, na uliahidi kwamba muda wowote wewe na Baba Levo mtazindua helikopta na ndege ambayo tungeiona tangu mwezi uliopita, lakini tumekuwa kimya kiasi. Hivi
Unajua ndege sio Vitz, wala ndege sio gari. Ndege ni ndege na gari ni gari. Ndege ina taratibu zake ambazo anazifuata kuzikamilisha. Ndege ishanunua zote, helikopta anayo na private jet anayo, anakamilisha taratibu. Unajua tunashindwa kuelewa, ile sio gari umeenda showroom umenunua na kufungia namba alafu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake. Nani hajui? Haya, achukue ndege alafu anaenda kuipaki wapi? Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote, ingia na tulifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anahangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote havina hata thamani ya bilioni 1. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni 1 hivi. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu. Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiara, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Diamond ni mkubwa na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa. Na mheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi. Ukizidiwa sema nimezidiwa. Kwa nini? Kwa nini wewe mbishi? Wewe kila mtu tena mdhulumu. Huyo Dully mwenyewe huyo hapo kakaangu pale Misa. Malalamiko yake si mlisikia kipindi kile? Alienda paka Basata, mdogo wangu na mdai, alimlipa. Yule pale hakumlipa. Sasa kaka kama Dully, unaweza kumdhulumu? Alafu umeenda mwenyewe Basata, umemlipa Dully milioni 1, akabakia milioni 2. Kwa nini usimlipe? Na huyo ni kaka yako, mbali na kuhusu muziki, kaka yako unamdhulumu Dully. Alafu unajisikia eti mimi ni msanii mzuri, mimi naishi na jamii vizuri, mimi niko hivi na hivi. Wewe ni msanii mzuri kwenye utapeli na kudhulumu watu. Nataka nikwambie kuwa makini sana kwenye haya maisha unaopitia sasa hivi. Kuwa makini. Kama huna hela waambie watu sina hela. Kaka yako Dully kamlipe, Chibaba mlipe, atakayeondoka pale yoyote kawalipe. Hiyo ndio laana itakukwepa. Unapodhulumu watu laana inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi sina cha kuongea zaidi ya laana itaongezeka. Dhuluma ni mbaya, usidhulumu mtu ambaye hujui. Dhuluma ni kitu kibaya, mlipe mtu fedha yake kama kafanya kazi.
tumalize na hii H Baba, kama brother ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu, of course heshima yako iko pale na itazidi kuwa pale. Mimi naomba umalize na vitu viwili. Moja ni namna ya kukuza sanaa yetu ya muziki wa Tanzania. Wanasema wenzetu mapopo lakini pia na hata hawa celeb wanaenda mbali zaidi kwenye kufanya. Lakini tumeona kwa bosi wako rafiki yako Diamond Platnumz akifanya sana collaboration na wasanii wake wa ndani ya nchi, ndani ya recording label ya WCB WCB. Lakini mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza kwa game yetu kama brother kwenye
Kwanza tumheshimu Diamond. Unajua ukimheshimu mtu na yeye ana uwezo wa kufungua channel zingine kwa Tanzania. Ushindani hewa, watu wanaotaka kushindana na Diamond hawawezi kushindana na Diamond sababu wanatakiwa kwanza waanze kushindana na mimi H Dangote ndio wapate Diamond, kwa sababu hawana uwezo wa kushindana na Diamond. Ndio maana mwingine juzi kajitumisha message eti Burnaboy kanitumia. Burnaboy akutumia wewe. Burnaboy kaisha kusahau. Anakujua Burnaboy, anakujua yule wa kipindi kile WCB.
Sahihi.
Mmefanya ngoma na Diamond kwa ukubwa wa Diamond ndio Burnaboy kakubali. Leo Burnaboy yuko pale na watu wakubwa, unazungumza tu kwamba eti blaza eti ameniambia mimi nikihitaji chochote kipi?
Na ameonyesha message
Hana namba ndugu. Post aliyowahi kuposti, post aliyowahi kuposti kuhusu Burnaboy, tafuta kama Burnaboy aishawahi kuja pale kucomment, itafute.
DM.
Asiwadanganye watu. Zile ni message za zamani. Kipindi Ikatoka pale anamwambia bro uongo. Ndio maana zile message zake yeye upande wake kaficha. Kwa nini kaficha? Alikuwa anapigisha shoti pale. Oh, Diamond ana roho mbaya. Diamond yule kamchonganisha kwa wasanii wakubwa sana wa Nigeria. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya hivi. Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki, kushoto kulia ueleweki, miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi, sura yani ndio hivyo, mafuta atakupaka hujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela, eti leo unampigisha shoti yeye ili wewe. Angeonyesha zile message za chini, mbona kaficha? Alafu kaacha message ambazo za uongo na zile Burna Boy hapa aliongea hivi, aliongea wapi? Aliongea wapi? Ampigie video call.
Kwa ubabu.
Kama ana ubavu apige, si nyinyi mwende hapo apige video call. Zishaisha hizo baba, wakati wake ushaisha. Anapotea, anaanza kukurupuka. Muda umekwenda. Mdogo wangu, muda wako umekwisha. Amini ninachokuambia, muda wako umekwisha. Kama uamini, tutakutana mimi na wewe. Muda wako umekwisha. Ukilipa madeni utabaki. Ukilipa madeni utabaki. Usipolipa madeni huwezi kubaki kabisa. Hilo amini ninachokuambia mimi, ndio umeenda. Yaani huwezi kurudi tena kwa staili unaoifanya ya kudhulumu dhulumu watu, achana nayo. Eti Burna Boy kanitumia message, Burna Boy akutumia message? Wewe Burna Boy ashinde kuongea na Diamond Platnumz Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe? Bana, mi Burna Boy nimetambulishwa na Awilo Longomba. Ni mwanangu, mi mwanangu Awilo. Wizkid ni kupitia Awilo na kupitia DJ Storm. Yule ambaye ni promoter yuko Marekani. Ndio kanikutanisha na wale, sio yeye. Mimi nimekutanishwa na watu wazito.
Sema ulifika hapo kati yako yeye.
Hakuna, huyo ni Awilo Longomba. Yeye na Awilo nani mkubwa? Eti anajikutaga eti ni mkubwa eti kwa Awilo. Ukubwa upi? Wa Manzese. Tuzo gani yupo yule? Tuongee ukweli. Tuzo gani kaingia? Tuongee hapa kategori gani ya tuzo yote sasa hivi kaingia?
Alisema yuko busy sana ashinde za ndani.
Msanii mzuri lazima uingie kwenye kategori kubwa za tuzo. Kwa nini hayupo? Kwa nini hayupo? Amjiulizi. Wasanii wake wenyewe hawapo. Sasa yeye ni nani? Akae pembeni. WCB chama kubwa. Chama kubwa.
Kuna kitu nimepata kipya hapa H Baba kwamba kumbe zile messages za Burna Boy alitupanga ni za muda mrefu na yeye ndo aliyeharibu uhusiano wa Diamond Platnumz na Burna Boy.
Yeye ndio kila kitu, mzee kupigisha shoti yule. Wewe mjui? Yule anaitwa mzee kupigisha shoti. Kwa hilo jamani, nataka niwaambie shoti zake ni mbaya. Mimi nimewezana na nyinyi, asanteni. Tuonane mwaka mpya.
Shukrani sana.